Kuvuka mwaka huu inabidi kumshukuru Mungu sana na kumtukuza Mungu sana kwa kumtanguliza yeye mbele katika kila kitu, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa umefanya jambo ambalo haipaswi kufanya. Mungu ni Mungu tu. Mungu ni yeye ambaye ametupa fursa hadi sasa hivi kumtumikia. Mungu ndiye yeye ambaye ametupa fursa hadi sasa hivi tunaishi kwa pumzi yake. Matendo yetu ni maovu, lakini tunaishi kwa pumzi yake. Ametupa neema ya kutuficha kwenye mbawa zake. Ametupa neema kutuweka katika ukuu. Hata sisi hatupasi kupata kibali kikubwa, lakini mpaka sasa hivi tumepata kibali kikubwa, na watu wanatuangalia kwa ukubwa sana, na watu hawaamini kwamba bado sisi tunaishi. Kwa hiyo inabidi sisi tumtumaini Mungu na kumshangilia Mungu, tukiri kwamba tumependelewa na Mungu. Tukikiri kwamba tumependelewa na Mungu, hakuna kitu ambacho kitaweza kututenganisha naye, kwa sababu tunajua tuliyembeba ndiye ametuwezesha kufika hapa. Hakuna nyakati ngumu ambazo Mungu alitubeba, kwa sababu tusingefika hapo kama Mungu asingekuwa upande wetu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna kitu chochote ambacho kitakacho tutenganisha sisi na yeye, hata kama ni mali, hata kama ni jambo gani, lakini bado tutamshika Mungu. Mungu ndiye ametuwezesha kuvuka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, hata kama watu walikuwa wanasema kwamba sisi hatufai kabisa katika jamii, lakini bado Mungu alituweka katika mikono yake. Mungu ametubeba, Mungu ametuwezesha, ametufanya kuwa wakubwa sana mbele ya wadogo. Ametufanya kuinuliwa sana mbele ya wale wenye jeuri ambao walijiona ni wakuu, kumbe bado ndo wanaanza maisha. Mungu ni Mungu mkuu, Mungu ni Mungu ambaye hafananishi na chochote katika hii dunia. Tumtegemee, tumtegemee. Happy New Year to you, Happy New Year to others, Happy New Year to all of you ambaye umeweza kuvuka mwaka huu mpya. Hakikisha wakati unavuka mwaka mpya, inabidi na wewe ukiri kitu kipya ndani yako katika jina la Yesu. Amen.